Hello my people, mambo vipi? Mko poa? Natumai wote popote pale mlipo mko poa, mko salama. Ramadhani inaelekea vizuri kama hivi tunaimaliza maliza. Na kaujumbe kadogo sana, ako kaujumbe lakini kamuhimu na kana nguvu. Najua sio watu wote hapa, naongea na wafanyakazi, naongea na wale wafanyakazi ambao wamepika hii Ramadhani yote, wamewapikia watu, wamefanya mambo yote, wamepika daku, yani mambo yote kama mnavyofahamu. Wamekesha, wamekosha mavyombo, yani wamefanya zile kazi zote zile zote kipindi cha Ramadhani. Basi kwa hiyo sasa, pengine hajanunuliwa nguo. Sio watu wote wananunuliwa nguo, kuna wengine hawanunuliwi, wengine ndio hivyo wanapata kununuliwa. Naongea na yule ambaye hajanunuliwa. Usijisikie vibaya kuwa sijapata nguo ya sikukuu. Najua nimepika mwezi mzima huu, nimeshughulikia daku nini nini nini, kila kitu, naamka usiku nakosha mavyombo, nafanya shughuli zangu zote, lakini tizama hata hawajaninunulia nguo ya sikukuu. Sikiliza nikwambie, rafiki yangu, ndugu yangu, mpenzi mpendwa, ewe binti unaofanya kazi popote pale, nguo ya sikukuu sio muhimu sana. Muhimu amani yako, uko salama, hujambo, yani huumwi, uko safe, huna tatizo lolote. Shukuru Mungu. Hivyo vingine ni vitu vya kupita tu, vitu vya kupita tu ambavyo wewe mwenyewe siku yote ukijisikia unaweza ukanunua hata nje ya siku ya sikukuu ya Ramadhani, ya Idi, yani baada ya kuisha Ramadhani unaweza ukanunua. Muhimu shukuru Mungu, upo hiyo sehemu, una amani, umefanya kazi vizuri mwezi mzima, umewapikia kwa moyo mmoja. Yaani unajua umefanya kitu kwa kutoka moyoni, eh? Umefanya kazi kutoka moyoni, umewapikia, umefanya kila kitu kutoka moyoni, yani kwa nia ile safi kabisa. Usijisikie vibaya eti kwa sababu hujanunuliwa nguo. Yaani kuwa na amani kabisa. Kwanza sema Mungu asante kwa sababu kwa uhai huu ulionipa na moyo huu ulionipa wa kukaa nikapika chakula, nikatengeneza daku, nikafanya kila kitu, futari zote nikawashughulikia watu waka, yani ile. Shukuru kwa hilo kwanza, sema Mungu nashukuru kwa moyo nilokuwa nao huu, kwa hichi nilichokifanya. Yaani shukuru Mungu kwa hilo, afu kuwa na furaha. Hivyo vingine vyote ni vitu vya kupita. Umesikia? Nawapenda sana. Usiingie tena kwenye magrupu, unajua tena shosti wangu, mimi unajua sijanunuliwa kitu hivi na nini na nini na nini. Hata kama unazungumza unaweza kumwambia mtu kama hadithi tu, lakini sikutoke moyoni kuwa unajisikia vibaya, kuwa umechukia au vipi, sijui ndo yani linakuuma lile mpaka unakunja ile, unajua ile umechukia kabisa, yani umekunja ile. Usifike huko. Shukuru Mungu, uko sehemu yenye amani. Kikubwa omba Mungu, naomba niendelee kuwa na amani kwenye hii nyumba, kwenye hii sehemu, niishi vizuri kwa amani na furaha, nimalize mkataba wangu vizuri, nimalize yani hivyo. Sawa? Nawapenda sana, nawaletea huu ujumbe sana, ni wa muhimu. Yoyote yule mfanyakazi ambaye anaona hajapata nguo au vipi, asijisikie vibaya. Ni mambo ya kupita. Nguo ni kitu cha kupita, lakini amani yako ni kitu kimoja kikubwa sana kuliko hiyo nguo ambayo ungeipata. Kwa sababu, je, kwa mfano kama ungenunuliwa nguo au ukanunuliwa nguo, ukatukana, ukapigwa, ukafanyaje, ungejisikia ile nguo yenyewe ungeivaa? Usingeivaa. Lakini una amani. Hebu shukuru Mungu kwa hiyo amani uliokuwa nayo. Shukuru Mungu kwa huo uhai uliokuwa nao. Shukuru Mungu kwa ule mshahara ambao watakupa au wamekupa. Shukuru Mungu kwa hilo. Nawapenda sana, nawatakia siku njema na Idi njema. Tukutane tena baada ya Idi. Love you. Jamani, msisahau kusubscribe. Kusubscribe kitu kimoja cha muhimu sana. Ni bure kabisa kusubscribe. Bonyeza hayo maandishi mekundu hapo. Usiangalie video ukaacha tu hivi hivi. Angalia video alafu bonyeza hayo maandishi mekundu hapo yaliyoandika subscribe, alafu bonyeza hicho kikengele hapo. Ila kile ninachokizungumza hapa ukipate kwa wakati.